Mashindano kama hayo unachagua timu ambayo inaweza nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaona eh?
Ndio.
Ni jambo la kawaida sana kwa ajili ya kuweka mambo paruanja ama wazi, tusiingie kwenye chaka. Kwa hiyo unaangalia the best. Kwa hiyo Gor Mahia, Tusker FC, Kenya Police, unaona ingekuwa ni sawa, lakini msimu jana pia vile vile wamepanga kutitiga dhidi ya Bandari. Ni hatua ya kipekee, manake ni timu ambayo kwangu ni timu ya wastani na haijawahi beba ubingwa wa ligi kuu taifa. Kuna wakati wameshushwa daraja, lakini baada ya muda wamerudi tena kwa moto na radi. Na imekuwa ni timu ambayo ina
Kwa hiyo nasema Yanga kama atacheza na Bandari manake ni kama kupiga bomu mochwari, si ndio? Ndio.
Ni kubwa. Msimu uliopita wamemaliza katika nafasi ya 8, unaona alama 44, nyuma ya Sofapaka, ambapo ubingwa ulibebwa na Kenya Police, ikifuatwa na Gor Mahia katika taratibu za kuweza kuonyesha uwezo.
Habari za nchini Kenya.
Salama sana, hofu kwenu tu.
Hapa tunaendelea vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu.
Aha.
E bwana, kuna taarifa nimekutafuta inahusu timu ya Yanga ambayo kwenye siku ya wananchi itakuwa na mchezo dhidi ya kwa maana ya Bandari ya Kenya. Sasa watu wengi hawaifahamu Bandari na inaenda kucheza na Yanga, mabingwa wa Tanzania hawa mara nne mfululizo wakichukua ubingwa wa ligi, na pengine tutaka tufahamu kuhusiana na timu ya Bandari, wachezaji ambao wako kule, kocha na mazingira ya Bandari yakoje ambayo kucheza timu ya Yanga hapa Tanzania.
Ni taarifa za kujiandaa ndio kwa msimu mpya, na wao wenyewe kwa mwaka wamepanga kutitiga dhidi ya Bandari. Ni hatua ya kipekee, manake ni timu ambayo kwangu ni timu ya wastani na haijawahi beba ubingwa wa ligi kuu taifa. Kuna wakati wameshushwa daraja, lakini baada ya muda wamerudi tena kwa moto na radi. Na imekuwa ni timu ambayo inachipua wachezaji wa kupigiwa mfano na inatoa ushindani mkali mno katika ligi ya Kenya. Timu ambayo ina uwezo wa kifedha kiasi cha haja, maanake inasimamiwa na halmashauri ya mamlaka ya Forodhani, unaona, na pale Mombasa, Kenya. Kwa hiyo ni timu ambayo kwa wastani haina tabu tabu nyingi za kutembeza bakuli, wachezaji wanalipwa kwa wakati na mambo yanakwenda sawa, lakini kubwa zaidi pia imetoa wachezaji wa kupigwa mfano katika timu ya taifa, na ni kwa muda. Unakumbuka majuzi katika mashindano ya CHAN ambapo Kenya ilikuwa inapambana, kuna mchezaji Byron Omondi yule goalkeeper alikuwepo kama kipa nambari 2 kutoka Bandari, na sasa anajiunga na Gor Mahia, lakini akiingia katika timu ya taifa kupambana katika mashindano ya CHAN amekuwa akipambania Bandari FC. Na pia vile vile Siraj Omar ambaye ni mlinzi wa pembeni kushoto pia vile vile amekuwepo Bandari, na Bandari imekuwa na wachezaji wengi ambao kwa hakika naweza sema wamechezea timu ya taifa. Kwa hiyo ni timu ambao ina wachezaji makini na hata makocha ambao wanaifunza kina Odhiambo ni wachezaji wa zamani na watu ambao wana uwezo mkubwa. Msimu uliopita wamemaliza katika nafasi ya 8, unaona alama 44, nyuma ya Sofapaka, ambapo ubingwa ulibebwa na Kenya Police, ikifuatwa na Gor Mahia katika taratibu za kuweza kuonyesha uwezo walionao.
Kwa ujumla sasa, najua Michael Wele Mguzia unaifahamu Yanga ya Tanzania ambayo imeweza kuchukua ubingwa mara nne mfululizo na wamekuwa wakinyanyasa Simba kama watani wa jadi. Lakini tukizungumzia kuhusiana na timu ambazo ni wapinzani hapo Kenya, tunafahamu kuhusiana na Gor Mahia, tunafahamu kuhusiana na kwa maana dabi ya mashemeji sasa, lakini Yanga wameenda kuchagua timu ya Bandari. Unafikiri Yanga ni chaguo sahihi kwenda kucheza na Bandari au kuna uoga fulani au kuna kitu gani ambacho unaweza kukielewa kuchagua timu ambayo umesema ilikuwa ni ya 8?
Katika hilo labda pengine wandani ama wahusika wakuu wa Yanga wana sababu zao, maanake unajua pia ligi inapoanza haupaswi kuanza mchakato wa kuwania ubingwa, na pia kuna mashindano mbalimbali ikiwemo klabu bingwa barani Afrika na kadhalika, na isije ikaleta ushindani wa kuumizana. Kwa hiyo lazima pia wachezaji walindwe, jambo la kwanza. La pili, inategemea timu ambayo unataka kucheza mchezo wa kirafiki, Utayari wao na pia vile vile mazingira ya kikazi iko vipi, na ndio sababu unaweza kuona kwamba wameona labda pengine itakuwa ni rahisi. Kwa mtazamo wangu, it's equally a good team, ni timu nzuri ambao wanaweza wakajipima nayo ili angalau kuweza kupata matokeo. Na pia ukiangalia wanatokea Mombasa, Mombasa wanapenyeza kwenye, wanapita boda Tanga hapo Korogwe, moja kwa moja kibao wanaingia Dar es Salaam. Kwa hiyo sio mwendo wa kuwatatiza pakubwa. Ukijaribu kulinganisha timu kama Gor Mahia kwa sasa bado inakusanya wachezaji, naona wamenasa takriban wachezaji kadha wa kadha katika mashindano ya CECAFA, kina Byron, kina Siraj, Lewis Bandi na kadhalika, na pia vile wanamfukuzia Okello wa Uganda. Kwa hiyo bado wanakusanya kusanya, unaona. AFC Leopards kwa sasa ndio ilimaliza juu ya Bandari, lakini haina utimamu kabisa, manake mchezaji wa Yanga wa zamani kwa maana Boniface Ambani kwa sasa ndiye mwenyekiti, anajaribu kutengeneza bomu ya kipekee, bomu ya atomiki ambayo kwa hakika atajaribu kuitumia kwa ajili ya kuyumbisha ama kunyanyasa wapinzani katika ligi ya Kenya na ukanda wa Afrika Mashariki kwa mtazamo wake. Na pia vile vile kuna Tusker FC equally, timu nzuri, wamemaliza katika nafasi ambayo iko salama kwa mtazamo wangu. Kwa hiyo Bandari ni timu ambayo kwa hakika wanaweza toa ushindani mkubwa, lakini sasa kuweka kipimo kwamba watakuwa wanajua nani mkali kati ya Kenya na Tanzania kwa kipimo hicho, basi watakuwa ni ndoto ya mchana.
Watakuwa wamebugi Yanga manake.
Ni timu nzuri ndio, lakini sasa ushindani mkubwa kabisa bado kiasi cha haja.
Kwa ushindani ambao kama timu zingekuwa ziko sawa sawa, Yanga itakiwa na timu gani ili hata Kenya wakifungwa aseme kweli tumefungwa na timu kutoka Tanzania? Ni timu gani ambayo Yanga ingekuwa sahihi kuchagua hapo Kenya kwa ushindani haswa?
Kwa ushindani haswa ndio, Bandari sio timu mbaya kwa mtazamo wangu ni sawa, lakini unapokwenda katika mashindano kama hayo unachagua timu ambayo inaweza nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaona eh?
Ndio.
Ni jambo la kawaida sana kwa ajili ya kuweka mambo paruanja ama wazi, tusiingie kwenye chaka. Kwa hiyo unaangalia the best. Kwa hiyo Gor Mahia, Tusker FC, Kenya Police, unaona ingekuwa ni sawa. Lakini msimu jana pia vile vile kumbuka, kabla ya 2020 ilikuwa msimu mwaka 2023-24, hiyo Bandari ilimaliza katika nafasi ya 4, unaona pia inaonyesha kwamba sio timu ovyo. Lakini kwa mtazamo wangu katika hili labda wangefanikisha Gor Mahia, Tusker, Kenya Police ama hata hao ambao wamepanda ligi majuzi tu kwa maana ya Nairobi United. Imekuwa na wachezaji wazuri, baadhi ya wachezaji wa zamani wakichezea ligi kuu taifa na sasa wamepanda daraja kwa mara ya kwanza, wanang'ang'ana kweli kweli kwa ajili ya kuweza kuona msimu mpya utakuwaje, na ndio mabingwa wa taji la tuseme kwamba shirikisho hapa nchini Kenya, watakuwa wanawakilisha Kenya kimataifa. Kwa hiyo ni kipimo sahihi kwa mtazamo wangu. Kwa hiyo ingekuwa ni Kenya Police, Gor Mahia, Tusker, ama kwa upande wa pili nizungumzie na Nairobi United.
Kwa hiyo nasema Yanga kama atacheza na Bandari manake ni kama kupiga bomu mochwari, si ndio? Ndio. Manake kama ilikuwa ni ya 8 Bonga Boli, kama timu ilikuwa ni ya 8 manake ni timu dhaifu kwa msimu uliopita.
Ni kusuka maneno kipimo. No.
Kwa hiyo sasa Yanga kwenda kucheza na timu ya aina hiyo manake ni kama anataka tu matokeo kwenye siku yao na sio ushindani. Na ushindani umesema zile timu tatu za juu ambazo umezitaja Yanga hawajazitafuta hizo.
Bandari haiji kutalii tu, si mara ya kwanza wanafika Tanzania ama kucheza kimataifa, wamewakilisha taifa kimataifa katika mashindano ya shirikisho, na kwa sasa kucheza dhidi ya Yanga pia ni jukwaa kuu kwa wachezaji kuonyesha uwezo walionao. Sioni kwamba tutaifanya kuwa ni timu nyonge, manake timu ambayo inashiriki ligi kuu taifa inamaliza ndani ya 10 bora, sio timu ambayo utasema kwamba ni nyonge, ingawaji wapo ambao walikuwa bora zaidi yao katika msimu huu, na msimu uliotangulia wa mwaka 2023-24 walimaliza katika nafasi ya 4. Tuseme tu msimu jana ni kama walisuasua kiasi cha haja, lakini msimu huu acha tusubiri tuone itakuwaje. Hebu tazama, ni timu ambayo imetoa wachezaji takriban 4 5 katika ligi, katika timu ya taifa ya Kenya, watatu wakipewa nafasi kwa ajili ya kuipambania timu ya taifa. Kwa hiyo sio timu ya kubezwa, ni timu ambayo lazima ijitahidi, maanake wanacheza dhidi ya timu bora kwa maana ya Yanga, kwa ajili ya kuweza kuonyesha kwamba wapo tayari katika mashindano ya ligi kuu, na pia vile vile kuweza kupata soko kwa maana wachezaji wenyewe kuona kwamba inawezekana mzee.
Lakini yote hayo Yanga wanakuja kucheza na Bandari ya Kenya, na lakini kikubwa zaidi ni ule mvutano uliopo kwenye mashindano ya CHAN ambapo Tanzania na Kenya ni kama tulikuwa naita utani kidogo, mvutano kidogo wa timu ipi ni bora kati ya hizi timu, kitu ambacho kileta chachu, na Yanga amepita humo humo na kuitafuta timu ambayo itaenda kuidhihirisha kwamba Tanzania ni bora kuliko Kenya. Unaona kama itakuwa ni challenge ya kutosha kabisa ukichukulia mfano wa mvutano kwenye CHAN na hiki ambacho Yanga anaenda kukifanya?
Ni mashindano mawili tofauti. Kumbuka Yanga itakuwa na wachezaji baadhi ya wachezaji wengi kutoka mataifa ya nje, kwa hiyo hao si wa Tanzania, na Bandari labda pengine wawili watatu watakuwepo kutoka nje iwapo sijakosea, ama wengi watakuwa ni wa Kenya, lakini kubwa zaidi ni katika ngazi ya kilabu, unaona, ama vilabu kwa mantiki hii. Na ikija sasa ni suala la nani mbabe, timu ya taifa ni timu ya taifa, maanake pale ni wimbo wa taifa unapigwa, lakini katika ngazi ya vilabu hapo sasa atakuwa tunachanganya, maanake mtu ametoka sijui Kongo, mwingine ametoka sijui Pacome huko, ametoka wengine Burkina Faso, wapi na wapi, unaona sasa. Kwa hiyo pale ni mkusanyiko wa wachezaji kutoka maeneo mbalimbali kwa faida ya klabu, sio taifa. Kwa hiyo kuiweka kwamba itakuwa ni taifa dhidi ya taifa, itakuwa ni mambo mawili tofauti. Ingawaje hata hivyo kwa ngazi ya vilabu ni kwamba Yanga imekuwa ikifanya vizuri sawia na Simba katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na hata Afrika. Unapozungumzia ligi ya Tanzania kwa sasa ni Yanga, Simba, labda pengine Azam, na kwa kweli hatuwezi tukawafikia kwa sasa Tanzania katika ngazi ya vilabu, maanake hizo timu zimeheshimisha taifa mno, Yanga na Simba kufika fainali ya mashindano ya taji la shirikisho na hata kutoa ushindani mkali dhidi ya Mamelodi Sundowns, Al Ahly. Yani yeyote akipangwa na Yanga ama Simba anaanza kutetemeka, kinyume na jinsi ilivyo kwa sasa kwa upande wa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, labda pengine na Ethiopia, unaona. Kwa hiyo ligi ya TZ, Yanga na Simba imeipa sifa kubwa na itabidi tujipange upya kwa ajili ya kuweza kutoa ushindani mkali dhidi ya wao.
Unafikiri kutakuwa na msisimko mchezo kati ya Yanga na Bandari? Hata Wakenya mashabiki kutoka maeneo tofauti ya Kenya wakashtuka kwamba timu yetu inaenda kucheza na timu ya Yanga, au ndio itakuwa ni watu wa huko huko kwa maana ya Mombasa ndio ambao watakuwa nafahamu, au kutakuwa na msisimko kama ambavyo ilikuwa hata kwenye mashindano kwamba kuna jambo fulani linafanyika?
Ya, inawahusu wapenzi wa mpira wa miguu, manake ni timu ya kutoka Kenya na bado tu cheche ya mambo ama maneno itazidi kurindima mitandaoni na wengi wangetamani kuona inakwendaje ama inaishaje, na bado naamini kwamba ule moto upo. Je, Bandari watakuwa wanaheshimisha huko wanakotoka? Sio Mombasa tu. Unapozungumzia Bandari ni timu ambayo inapendwa na wengi, wachezaji wanatoka sehemu zote za nchi hii, Bungoma, Kakamega, Kisumu, Kisii, kanda ya Ziwa, kule Murang'a, unaona Nyeri, Nairobi na kadhalika. Kwa hiyo Bandari sio timu ndogo, Bandari timu kubwa, sema tu katika kumaliza katika msimamo wa ligi kuu taifa kwenye mashindano kidogo imekuwa na ukakasi, lakini kumbuka wamewakilisha taifa katika mashindano ya Confederations Cup, taji la shirikisho. Hata Felly Mulumba ambaye wakati nimemwona anachezea Coastal Union, kumbuka ametokea wapi? Ametokea Bandari ya Kenya, na naamini kwamba watatoa ushindani mkali. Hawajafika Dar es Salaam kwa ajili ya utalii na labda kuona ghorofa zinazojengwa kwa sasa katika karne hii, bali wamefika kwa ajili ya kuonyesha uwezo walionao dhidi ya timu mojawapo, timu iliyo bora katika ukanda wa Afrika Mashariki na hata Afrika kwa ujumla.
Basi mimi ni kushukuru sana Michael Were Mkuzia Bongaboli kwa kuungana nasi, angalau umetupa picha kabisa ya huko Kenya kuhusiana na timu ya Bandari, jinsi ambavyo pia hata Wakenya wenyewe watakaichukulia kama ni timu inaenda kucheza na Yanga ina uzito gani. Lakini kikubwa umezungumza kwamba ingekuwa bora kabisa kama Yanga kama ni ushindani kweli au ni ile quality kabisa, basi ni zile timu tatu za juu, na hiyo Bandari imeshika nafasi ya 8. Kama una lolote la kumalizia hapa kwa maana Michael Bongaboli.
Na wanafanya utaratibu wa kucheza dhidi ya timu ambao ipo tayari, inategemea na utayari, na wamempata Bandari. Yote 9-10 ni kwamba tufurahie mchezo wa mpira wa miguu, maanake michezo ni afya, burudani na ajira, na kwa hakika inatuleta pamoja. Ni swala la kurushiana cheche ya maneno za hapa na pale tu kama utani, lakini kubwa zaidi inatukumbusha kwamba sisi ni wamoja.
Na lazima tuzidi kushirikiana. Mzungu anakuambia no man is an island, hakuna mtu anayeishi peke yake akidhani kwamba ataweza pasi na mwenzake.
Basi asante sana wewe kwa kuungana nasi.
Karibu sana.
Asante. Naam, nilikuwa nazungumza na mwenzangu kutoka nchini Kenya, Michael Were Muhusia Bonga Boli, ambaye alikuwa anatupitisha kuhusiana na timu ya Bandari ya Mombasa ambayo itaenda kucheza na Young Africans kwenye siku ya wananchi, ambapo Yanga ameshatangaza ni tarehe 12 wataenda kucheza mchezo huo, na kikubwa zaidi tutaendelea kufuatilia kuhusiana na Bandari na wao watakuja kutuambia wanajipanga vipi kucheza na timu kama Yanga na wanaiheshimu kwa kiasi gani timu ya Yanga na wanafuraha kiasi gani kucheza na timu ambayo ni mabingwa wa kihistoria ndani ya Tanzania. Hapa nazungumzia Young Africans. Nini ambacho kinaendelea? Mimi naitwa Lugano Isaiah. Asante sana wewe kwa ambaye umechagua Like Media. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kuwa nasi kila wakati na kila wasaa. Mpaka wakati mwingine.